Mnatoka katika utaratibu kabisa wa maisha halisi aliyoyafundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnaanza kutukanana, mnaanza kushambuliana, mnaanza kuvuana nguo, mnaanza kujengana chuki. Mkianza nyinyi, mtapelekea na wale wafuasi wenu kuwa kama nyinyi. Kwa hiyo mtaturejesha tena nyuma, mtaanza kutupa kazi sisi wanazuoni, mtaanza kutupa kazi sisi mashehe, mtaanza kutupa kazi sisi maustazi ya kuanza kuwaunganisha watu hali ya kuwa tayari watu washaungana. Tunaanza na mapema kukudakeni kabla hamjaanza kuchanganya, manake naona hali imeanza kwa kasi kubwa mno. Hali imeanza kwa kasi kubwa mno, imeanza ya kuvunjiana heshima. Mnatoka kabisa katika utaratibu wa dini ya Kiislamu. Dini iko pahala popote, tofauti na mnavyofahamu nyinyi kwamba dini iko msikitini tu, lakini dini iko ndani ya nyumba, dini iko kila pahala, kazini, dini iko kila pahala. Acheni ushaitani ndugu zangu, acheni, rudini katika mstari, endelezeni jukumu, lipelekeni jukumu ili tuinusuru kizazi na tujinusuru sisi, tusije tukadhuriana, tusije tukanuniana, tusije tukaingia kwenye lawama, tusije tukaingia kwenye makosa kwa sababu ya utashi wa watu watatu au wawili. Sisi kuna mambo chungu mzima tunayataka yafanyike. Sisi tulifikiria nyinyi mkija mtaanza kuzungumza bei za vyakula, kwamba labda miaka hii mbona vyakula viko juu, mbona watu wanaumia sana kuhusu vyakula. Tulifikiria hivyo, mtakuja mtajadili mambo hayo. Tutasema alhamdulillahi rabbil alamin, watu wanajadili mambo ya vyakula, ni neema kubwa hii, kwa sababu hata mtume wetu alikuwa akiyajadili hayo. Vipi watu wanaweza kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri? Sisi tulifikiria mtakuja kuutizama ushuru ndio unaopelekea watu wakawa wanauza vitu ghali na mambo kama hivyo, mpaka yakafika mambo yakawa mazito namna hii, omba omba zikawa nyingi. Tulifikiria mtakuja na mambo kama hayo, mnakuja na mambo ya kuvuana nguo, ya kutukanana. Ndugu zangu, huo sio katika utaratibu wa dini ya Kiislamu, na nyinyi ni Waislamu, rudini kwanza katika Uislamu. Yapo mambo ya kushughulikia. Zanzibar sasa hivi ina lugha zaidi ya moja watu wanazungumza. Zanzibar ilikuwa inazungumza Kiswahili tu, kutokana na uzembe tuliokuwa tunao, lugha zimeshakuwa nyingi Zanzibar. Unapishana na watu wanaweza kukuzungumza wala hujui kama wanakuzungumza, si lugha ya Kiingereza, si Kifaransa wala si Kiarabu, wanatoka majinchi mbali mbali. Tulifikiria sisi labda mtalijadili swala hili, lugha zimeshakuwa nyingi, zaidi ya lugha 5 zipo Zanzibar sasa hivi na malugha ya kigeni ya ajabu. Tulifikiria ndugu zetu mtayajadili haya yaliyokuwemo sasa hivi katika nchi yetu. Mnakuja kupashana, mnakuja kutukanana, mnakuja kuvuana nguo, na sisi ni kizazi cha Kiislamu. Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufunza adabu njema. Tulifikiria sisi mtakaa mtaanza kujadili uingiaji wa watu kutoka katika mataifa tofauti ambayo kwa kisiwa chetu ni hatari mno. Tulifikiria mtalizungumzia hilo ambalo lipo katika jamii na linawaumiza raia jambo hili. Tulifikiria mtazungumzia hiyo. Sisi tulifikiria aibu ya ombaomba iliyokuwa imekithiri kwenye kisiwa chetu, sijui hata imetoka wapi. Pemba kuna maisha magumu sana, kuna dhiki sana Pemba, mara 5 zaidi ya Unguja. Lakini Pemba hakuna ombaomba kama ile iliyokuweko kwenye kisiwa cha Unguja, si mchezo. Tulifikiria ndugu zetu mtakaa mjadili swala hilo, ni kwa nini ombaomba imekithiri ndani ya nchi ya Zanzibar, tena ni kama uchafu mfano wake, na ni aibu katika kisiwa chetu kama hichi. Tulifikiria ndugu zetu mtajadili mambo kama hayo, tuliona hivyo sisi. Ndugu zangu, haya kama yangeshughulikiwa kwetu sisi ingekuwa ni neema kubwa na ingekuwa ni furaha kubwa haya tunayozungumza. Lakini hatima yake sasa tushaanza kuwa na wasiwasi, tunaona watu sasa wanaanza kuvunjiana heshima. Sio kabisa dini yetu inavyokwenda. Mtume anasemaje katika haya niliyokuwa nimeyazungumza yote? Hebu tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya niliyokuwa nimeyazungumza sasa hivi, Mtume anasemaje? Hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Rehma na amani zimshukie juu yake. Mtume anasema la tahasadu. Kamata la kwanza hilo alizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyinyi msihusudiane, msihusudiane. La tahasadu, nyinyi msihusudiane. Wala tanajashu, wala msipandishiane bei. Sikiliza kwa makini, Uislamu wa uadilifu, Uislamu unaotakikana, Uislamu tuliokuwa tukiishi nao Zanzibar. La tahasadu, msihusudiane mkafanyia ufisadi. Mwachie mwenzako na neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ufisadi katika dini yetu, hakuna. La tahasadu, msihusudiane. Wala tanajashu, wala msipandishiane bei. Kama vipi? We mtoto wa Kiislamu unakwenda marikiti, unakuta mnada wa kuku au mnada wa ndizi, mtu anasema 35, 35, 35, unanitizama mimi unasema hapa huyu yule jamaa hachukui ile susu ile, hachukui. Kwa hiyo mimi nikinyosha kidole 40, 40, kwa maana ya 40,000 nalitaka lile susu, wewe na wewe unanyosha kidole, hutaki, unataka kuizidi ile bei yangu tu wewe, ili mimi nisiweze kulinunua lile susu. Kwa hiyo unaona unanyosha kidole, haya 42, 42, 42, mimi nikinyosha kwamba 43, na wewe unanyosha, kumbe wewe hulitaki, unataka mimi nishindwe na huku unanitizama. Hii ndo tanajashu alikuwa haitaki Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumfanya mwenzako akose kitu, kumbe wewe hukitaki, lakini akitia bei na wewe unatia bei. Angalia uadilifu wa Uislamu, watu wanavyotakiwa waishi.